Watazungumza na wataonana. Katika Suratul Al-A'raf kuanzia aya 54 inasema watu wa peponi na wa motoni watazungumza na wataonana. Alafu watu wa motoni wataomba maji au kitu chochote kitolewe kutoka peponi kipelekwe motoni. Lakini wataambiwa ya kwamba vitu vyote vilivyokuwepo peponi ni haramu kwa watu wa motoni. Masafa baina ya pepo na moto ni mwendo wa miaka 500 kwa mwendo wa light, wa mwanga. Mwanga unasafiri kilomita 168,000 kwa sekunde. Sasa kwa masafa ya mwendo wa miaka 500 ni masafa marefu sana. Lakini Qur'ani karne ya 7 ilipoteremka ikasema kwamba watu hao katika masafa hayo marefu watazungumza na wataonana. Wakati huo anasema maneno haya, ilikuwa hakuna simu iliyovumbuliwa, television, radio, satellite, hakuna email, hakuna YouTube, hakuna satellite, ilikuwa bado. Watu wa Ulaya waliyakataa maneno haya, wakasema kwamba Qur'ani ni kitabu cha kipumbavu. Masafa marefu kama hayo watu waweze kuzungumza na kuonana, alafu watu wa upande mmoja wanaomba maji au kitu chochote kitolewe kipelekwe upande wa pili. Wakasema ni kitabu cha kipumbavu hicho. Lakini Mwenyezi Mungu anasema sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq awalam yakfi birabbika annahu ala kulli shay'in shahid. Katika surati Fussilat sura 41 aya 53, tutawaonyesha ukweli wa maneno yetu tokea masafa ya mbali. Yatatumika masafa ya mbali kuonyesha ule ukweli wa Uislamu, kuonyesha ukweli wa Qur'ani, kuonyesha ukweli wa unabii wa Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Leo mpira unachezwa Ufaransa, unachezwa Ujerumani, unachezwa Marekani, unachezwa Urusi. Mtu yuko Zanzibar, katika visiwa hivi vya Zanzibar, yupo Unguja, tena na simu tu ya mkononi anauona ule mpira unachezwa na likafungwa goli huko Ufaransa au Marekani au Ujerumani. Mtu yupo Unguja anahamaki, analikataa lile goli lililofungwa huko, kwamba yule mchezaji alikuwa ni offside. Qurani hapa ilikuwa inamuonyesha mwanadamu kwamba utafika mahali ataweza. Hii ni nini? Ni network. Yule mwanafunzi kule chuo kikuu aliniuliza, Shekhe, kwenye Qurani unioneshe habari ya network ya mitandao, unioneshe wapi Qurani ilipotaja. Ndio aya hizi hapa. Watu wa peponi na wa motoni watazungumza na wataonana. Jambo hilo litaanza kuonyeshwa hapa hapa kwanza duniani. Alifanyiki hilo. Kuna operation zile wanafanya, wanaita laparoscopic surgery. Kwa mara ya kwanza ilifanyika, madaktari bingwa walikuwa Marekani, mgonjwa alikuwa Ufaransa. Zile theta zinakuwa kwenye mtandao, vifaa vyote alivyokuwa navyo daktari kule aliko na kule alikokuwa mgonjwa nako kumijengwa vile vile ile theta. Wale madaktari waliokuwa na mgonjwa, yule daktari bingwa au wale madaktari bingwa wanawaona na wanazungumza na hawa madaktari bingwa, yule mgonjwa wanamuona na wale madaktari wanawaona na wanazungumza. Wale waliokuwa na mgonjwa, kazi yao wale madaktari ni kumwandaa na kumlaza kitandani. Wakimaliza wanakaa pembeni. Wale madaktari bingwa wale waliokuwa upande wa pili wanamfanyia operation yule, wanaita laparoscopic surgery. Inafanyika hiyo sasa hivi katika dunia. Kwa mara ya kwanza ilifanyika tarehe 7 mwezi wa 9 2001. Kwa mara ya kwanza mgonjwa alikuwa Alikuwa yupo Ufaransa, madaktari bingwa walikuwa wako Marekani, wakamfanyia operation yule. Sasa hivi ni jambo la kawaida tu. Ikiwa watu wa peponi na wa motoni wataonana na wataombana vitu pale, uwezekano wa kupeana upo, lakini imezuiwa tu. Jambo hili litaonyeshwa kwanza hapa hapa duniani. Hii ni Qurani. Leo watu wanafanya ile telemedicine. Daktari bingwa anahudhuria operation, yuko Mumbai India, mgonjwa yuko Muhimbili Dar es Salaam, anafanyiwa operation. Yule daktari bingwa naye anahudhuria pale kwa njia ya skrini. Hii hapa anakuwa hapasui, anatoa maelekezo tu, anashirikiana na wale, hapo fanya hivi, hapo fanya hivi, hapo fanya hivi. Yanafanyika hayo. Watu wanaendesha dunia kwa kitabu hiki. Aya hizi zote ndio zilikuwa zinazungumzia habari ya network. Leo watu wanatumia katika dunia. Sisi tumesimama pale pale kwenye magomvi.